Boyfriends only.
Male friends.
Which have ministered to us through songs.
Uwanja wa Jacaranda Grounds, na nimetembea siku ya leo katika crusade kubwa ambayo iliweza kuwa organized na East Nairobi Field of Seventh Day Adventist Church, na unapoangalia pale ni kwamba watu wengi wamekuwa pale wengi sana kwa sababu ya kuhudhuria neno la Mungu. Na kulingana na mtazamo wangu leo tumeona wengi wametoa maisha yao kwa Yesu na kusalimisha na kujiunga katika kanisa la ukweli la Wasabato, na wamebatizwa, wamekuwa viumbe vipya. Ningependa kukuambia nini wewe ambaye bado hujakata kauli ya kujiunga na katika kanisa la Mungu la Kiadventista? Ni kwamba Mungu ana meli moja ya kusafirisha watu wake kuelekea mbinguni, na meli hili ni kanisa lake, na atakapokuja na malaika zake anakuja kwa ajili ya kanisa hili, na si kanisa lolote lile, bali ni kanisa linalotunza sheria za Mungu 10 na imani ya Yesu Kristo ambao ni roho ya unabii. Kwa hivyo unapoendelea kusikiliza kituo hiki cha Remnant TV Kenya, ni kwamba uweze kutune mahubiri yetu, uweze kutune nyimbo zetu katika kanisa la Kiadventista. Na mimi jinsi nimekuambia ninaitwa Caleb Osoro.
Happy, happy Sabbath. Happy Sabbath, mtazamaji wa Remnant TV, tunakukaribisha tena katika Remnant TV ambayo ni studio ya Adventist, The Adventist Online Media. Na The Adventist Online Media tunakuletea vitu kama hizi unayoona. Huu ni uwanja wa Jacaranda. Uwanja wa Jacaranda ni uwanja uko katika kwa hii uwanja, na wakaweza kuleta tenti ambazo unaoona katika nyuma yangu hapa, na ni mahali ambapo watu wamekuwa wakihubiriwa ujumbe wa malaika watatu for the last 2 weeks, na siku ya leo ndio inayokamilika. Na siku ya leo ikikamilika, tumeona district mingi na makanisa mengi na watu wengi wameweza kufika katika uwanja huu ili waweze kushuhudia neema ya Yesu ambayo imekuwa ikishuka katika uwanja huu kwa muda wa wiki mbili zinaoisha leo. Kwa sababu ya kukuahidi sisi kama Remnant TV na The Adventist Online Media kukuletea vitu kama hizi, tumeweza kufika kwa huu uwanja ili tuweze kupumzika Sabato na wenyeji wanaopumzika Sabato ya imani na Sabato ya haki, tuweze kukuletea taarifa mbalimbali na kupatana na watu tofauti ili tuweze kujua ni kipi kimeendelea, ni experience gani wamepata katika uwanja huu, na ili waweze kutuambia wameweza kufundishwa nini. Ili kwa huu uwanja tumeweza kuona field ya ambaye ni ya East Kenya Field ikiandaa mkutano mingi. Ili si hapa tu kwa hii uwanja, tunashuhudia maeneo tofauti tofauti, ikiwa maeneo mingi sana ambaye ni ya Kiadventista yanaweza kuandaa crusade kama hizi ili kuweza kurejeleshea watu wawe pamoja. Kwa hivyo leo tumeweza kutembea hapa na tukatagamana na washiriki wa Kiadventista wengi tu, na tukaweza kupatana na wao ili watuelezee kile wameweza kuexperience katika mkutano kama.
Good afternoon, happy day, and I'm fine.
Okay, where are you now? What's your name?
My name is Brittany, and I'm from Sunshine SDA Church.
Oh yes, I can see you are in a field full of many people. Can you tell us what is happening in this field now?
I'm at Jacaranda Grounds, and we are in a crusade.
Oh, the crusade is organized by the Seventh-day Adventist Church?
Yeah.
Yeah, what have you seen in this crusade?
In this crusade, I've seen so many converts. I've seen people who are accepting Christ and so many choirs which have ministered to us through songs.
As a person or as an individual, what have you benefited from this crusade?
As an individual, I have learned that Christ came to save us and that God loves me and the others.
Are you a baptized member of Seventh-day Adventist Church?
Yeah, I'm a baptized member, a proud member of the Seventh-day Adventist Church.
What can you tell someone who wants to join this Seventh-day Adventist Church faith?
I can tell anyone out there that you are very much welcome and everyone is free to join. There are no qualifications for someone who wants to become an Adventist, but you can join. You're welcome.
So when you see around, we have more than 1,000 religions.
Yeah.
Can you tell us why you prefer the Seventh-day Adventist Church as your church? Were you born there or you have learned some truth about it that you can tell our dear listener outside there who may also can't become one?
Personally, I was born an Adventist, and I prefer the Adventist church because we are being preached to about the three angels message, and also we are being told that Christ is indeed coming for us the second time so that he can take us to heaven.
Yes. So you believe in the second coming of Jesus Christ?
Yeah, I certainly believe in it.
According to what you have learned in this crusade, when Jesus will come, what do you see coming to do?
Exactly. Yeah. He will come to save the lost, and he will come to take us to heaven.
Okay, thank you very much, Sister Brittany, for your time. And we wish you well as you continue sharing the message of the three angels message and growing up in the Adventist faith.
Thank you so much for having me, and it is a privilege to stand here and indeed testify to each and every person that the Adventist Church is a true church, and it is indeed one of the best churches that we have in planet Earth. Thank you so much.
Bye. Siasa kwa Raila, lakini leo naona kama si siasa, ni tenti nyingi na watu wengi kadhaa hapa na una furaha tele. Ni nini kinaendelea hapa?
Hapa leo tumekuja kumalizia crusade ambayo ilikuwa ya wiki 2.
Yes. Crusade ni ya kanisa gani?
Kanisa ni nyingi tu, lakini district ni nyingi.
Ni dini gani hasa iliandaa? Ni Catholic, ni SDA ama ni PAG?
Ni Seventh Day Adventists.
Wewe ni Mwadventista wa Sabato?
I'm a very conk one, to be precise, to be precise.
Akongwa. Unaweza ambia nini msikilizaji huyo ambaye anakuangalia hapa kuhusu kanisa la Kiadventista?
Kama hataki kujoin, shauri yake. Hiyo ndio kanisa peke yake.
Kama hataki shauri yake tena.
Hiyo ndio kanisa peke yake yenye iko saa hii yenye inaweza peleka watu mbinguni, ama ni aje?
Ndio kanisa la Masalio.
Ya masalio.
Wewe experience yako imekuwa gani kwa SDA?
Songa kidogo. Pengine kuna yule ambaye ana mawaa katika hii crusade.
Okay, experience yangu kwa SDA haijakuwa mbaya na haijakuwa mzuri kwa sababu kuna changamoto katika Ukristo. Na kila Mkristo naye anajua lazima apitie changamoto ndio aweze kufanya nini? Ndio aweze kufikia ile target ambayo tunaita ni kufikia ile kuwa Mkristo kamili. Lazima ufuate kanuni za Biblia.
Swali langu la maana tena ni kuwa karibu kumaliza kwa sababu ya muda unaendelea kunipa kisogo. Je, hii crusade imekusaidia nini?
Kwangu binafsi imenisaidia kuwa spiritual nourishment.
Ni message gani ya saa moja unaweza ambia mtu umetoka nayo katika uwanja huu?
Imenisaidia. Message kubwa ambayo naweza kukuambia msikilizaji ama mtazamaji ni kwamba tunaelekea mbinguni, na katika safari hii tunahitaji kujikaza na kujua neno la Mungu kwa hasa mambo haya ya dunia tunafaa kuyaacha. Ndio tuweze kurithi ufalme ule wa mbinguni ambao unaotungojea Yesu arudi kuchukua mara ya pili, ama ni aje?
Asante sana ndugu Kevin kwa muda wako mkubwa sana kwa pamoja na sisi hapa. Naona wasikilizaji wanakusikiliza pale, unaweza kuambia nini?
Tujumuike pamoja, tushiriki na tutabarikiwa.
Wajiunge katika kanisa la Kiadventista.
Ndio.
Mungu akubariki, kwa heri ya kuonana. My brother, good afternoon, happy Sabbath.
Yes, sir.
What's your name?
My name is Brim. Good afternoon and happy day.
Prim, where are you coming from? Which church?
I'm coming from Sunshine SDA Church.
I'm seeing you at this big field of Jacaranda, known for politics, Raila's field.
Yes, sir.
Why are you here and why can I see many people here with a lot of tents? What's happening here?
Well, to be brief and short, to save your time, we are here for a crusade for the ENF, East Nairobi Field.
Yeah. Yes.
We're here to mobilize people to spread the gospel of God as the Seventh-day Adventist Church.
Yes. Yeah. Now, as it ended, all it will end some days to come.
Yes. Okay, for now, it is coming to the end.
Yeah.
Today is the climax day. We've been here for the last 12 days.
Had it borne any fruit? You can tell somebody how many people have given their lives for Jesus.
Well, it's quite a number. It has bore some good fruits, and we are looking forward to do this more often and more often so that,
Individually, are you a baptized member of Seventh-day Adventist Church?
yes, I am a Baptist member.
What can you tell someone who wants to join this faith of Seventh-day Adventist Church?
I feel free to come. Here is where we share love, we share good Bible verses, we share good music, and everything that is good.
Why do you think Seventh-day Adventist Church is the only true church, not Church of Christ become?
That will be a funny question because it's the outstanding church we have around. I mean, we are so different.
Do you have any scripture authority of saying the seventh day is the Sabbath?
Yes, we do.
Can you tell the listener one of it?
I mean, yes,
Maybe you have read Genesis chapter 2, verse 1 to 3.
exactly. There's Genesis, there's Exodus, and furthermore, to put that, I mean, if you read the book of Exodus chapter 20, all that.
Oh, yes, where we have the Ten Commandments. I can see you.
Exactly.
To cut it short, you as an individual, how has this crusade benefited you?
Yes.
Have made you made girlfriends, or you have got the word of God. You know, for young people, a crusade like this must benefit you socially, spiritually, and even physically by meeting friends here and there.
Yes. Yes. Yeah, true.
What have you benefited?
Well, in as much as I would love not to say that I have found a girlfriend or not, I mean, that's one of the things that you have to look at as a young person who is looking forward to get married.
So you have not made any friend here.
I've met friends, a lot of friends, male friends, female friends, people from different churches.
Boyfriends only? Yes, those are girlfriends, that's what I meant.
Yes, oh yes.
Don't hide from the point. So what is happening now in the arena? I can see some people there. What are they doing?
Yes, some people are trying to sing here. That's why we
Oh, they are singing. Okay, nice, Mr.
yes.
Prim. Now I'm very happy with you. Your last word, maybe?
Please come to church. SD is the best church we have around.
Okay, bye. See you. We shall have you next time.
Thank you.
Na kuna wengine hawana dhahabu, hawana fedha, hawana shaba, lakini hawawezi kosa uzi.
Bye.
Huwezi sema mimi sina dhahabu na ukose uzi. Uzi roligi how? Mungu anajua unaweza kosa hata uzi. Endelea kusoma, inasemaje?
Na za rangi nyekundu, na nguo za kitani safi,
Na rangi nyekundu, twende. Na nguo za kitani safi, twende.
na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, na ngozi za pomboo, na miti ya mshita, na mafuta ya ile taa, na viungo vya manukato.
Ndio. Asa anasema basi simulete, najua mlikula nyama. Anasema.